Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mke wake. Mwijaku amejikuta anaambulia matusi mengi sana baada ya kuwa ameposti video ikimuonyesha mke wake analingalinga anacheza vitu kama vile, na watu wakasema kwamba wewe Mwijaku wewe unatukana wake za watu na kuambia kwamba wanawake ni wabaya vitu kama vile, kumbe mwanamke wenyewe, mwanamke wako ambaye unamlingia unajiona ni mwanamke mzuri, hana uzuri wowote. Lakini kila mtu huwaga na kitu ambacho anakipenda. Ndio maana hata Aristotle alimwambia Mwijaku kwamba wewe kama mke wako unampenda ni wewe. Usifikiri kila mtu atakuwa anampenda mkeo. Sasa leo Mwijaku amekuja kukutana na Zauso baada ya kuwa ameposti video kimuonyesha mke wake anacheza cheza, watu wanasema kwamba ana shape mbaya, mwanamke mwenyewe anajisifia, hana uzuri wowote zaidi ya mikorogo na vitu kama vile nini, shape imekaa kushoto. Ni maneno ya watu jamani kwenye comments kwa Mwijaku baada ya kuwa ameposti video kimuonyesha mke wake analingalinga anacheza, na Mwijaku akaja akaandika na kusema kwamba my lovely wife, nakupenda sana. Mtu angalia kwanza video ya mke wa Mwijaku aliyoiposti, halafu tuone watu wanasema nini kwenye comments.
Shabiki namba 1 wa Simba Sports Club. Haya, shabiki wa Simba, shabiki wa Simba.
I read a book you recommended.
Shabiki wa Simba. Leo tumeshinda, leo tumeshinda, leo tumeshinda 2-0. Wow. Shabiki wa Simba nambari moko huyo mama. Nambari moko huyo mama. Hey. Mke wangu unajua you are so beautiful. Unajua eh?
Thank you.
You are so beautiful. Yani sana.
Thank you.
Nimechagua mke wa maana. Unajua serious, you are so beautiful baby girl. You are
Kabla tuangalie video hapa, Mwijaku akaja akasema kwamba my lovely wife, nakupenda sana kipenzi, nakupenda sana kipenzi. Wewe anasema kwamba du, huyu mwanamke wala asingejisumbua tu kuvaa hiyo, maana amekaa kama vile tochi za zamani, mwanamke hana uzuri wowote kabisa. Huyo anaitwa Ajun_tz anakuambia huyu mwanamke hata asingevaa hivyo, maana ameharibikia, ameonekana kama vile tochi za zamani. Jamani, watu wana mambo. Kwa hiyo maana yake huyu ni mwanamke pia anamkosoa mwanamke mwenzake. Kwa hiyo bora usingekaa hivyo, usingevaa hivyo na kujifanya unalingalinga wakati uzuri wote hauna uzuri wote wa kuvutia wa kutufanya sisi tukuone wewe ni mali safi. Unasema kwamba hizo hips sasa jamani, zina vinundunundu miguu sasa jamani, kama ibitoke. Mwijaku na wewe mke wako sio mzuri hata kidogo. Sema tu ni kwamba huwa unapenda kuongea wake za watu, ila pia mke wako hana uzuri wowote. Unasema kwamba du, huyu ndo mke wa Mwijaku jamani. Aisee, kumbe editing huwa zinawasaidia sana. Wanaonekana ni wazuri, kumbe hawana uzuri wowote kabisa. Yaani mwanamke ni mbaya jamani, ni mbaya. Nasema kumbe tuko wenge tuliona hiyo hii shape la mwanamke lilivyo baya. Unasema kwamba jamani, acheni dhambi basi, kwani nyinyi mna uzuri gani? Wasema cheki tumiguu twake jamani, angevaa madela tu jamani au suruali, ila kuvaa hivyo Mwijaku mke wako ni mbaya sana. Hiyo post namba tu ifute, maana unamwaibisha mkeo. Wasema kwamba Mungu nifundishe kunyamaza. Mwijaku anaongea, anatukana wake za watu, kumbe mke wake ndo basi kabisa. Wasema kwamba we acheni upuzi jamani, msijilinganishe nyie na mke wa Mwijaku. Mke wa Mwijaku mbona mali safi. Ya kila mtu anajua na mtazamo wake kama unavyosema. Kuna mtu anamuona mke wa Mwijaku ni mrembo sana. Kuna mwingine anamuona mke wa Mwijaku ni wa kawaida sana. Unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo huwezi kuwabadilisha watu mitazamo, huwezi kuwabadilisha hata siku moja mitazamo zao. Wewe unasema kwamba kumbe hii ndio miguu yake jamani, sura yenyewe mbaya kweli. Anasema kwamba mtoto mguu wa bia, mashallah, mtoto mzuri sana, wenye wivu ongeeni, lakini mwanamke ni mzuri, kabarikiwa, ana shepu, ana miguu na ana kila sifa kwa mwanamke. Hawa ni madada. Huyo ndo Lisa Romi anasema kwamba mtoto mguu wa bia, mashallah, mtake mstake, huyu mwanamke ni mzuri. Unasema kwamba kwa kweli Miguu yake imekaa kama miti ya genge la mtaani kwetu. Unasema kwamba aisee, miguu mibaya, shepu mbaya, huyu mwanamke hana uzuri wowote. Lakini ndo hivyo tu, sema mwanaume ni mwongeaji kiasi kwamba atuaminisha tuamini ya kwamba mwanamke wake ni mzuri, lakini hana uzuri wowote. Wanasema kama miguu kama chupa ya milinda, yani yuko vibaya sana, shapeless. Wasema shida imeanzia miguuni jamani, huyu mwanamke hana uzuri wowote. Trust me, hana uzuri wowote. Wasema kwamba mbona ana miguu kama njiti, ndio huyu anamsifiaga kila siku kama au kuna mtu mwingine. Okay? Kwamba mbona miguu kama njiti, ndio huyu mwanamke ambaye anamsifiaga kila siku, au kuna mwingine jamani? Mwijaku hapo umetupiga na kitu kizito, huyu mwanamke wako hana uzuri wowote. Unasema kwamba Mwijaku ulikosea kuchagua bro. Mke wako miguu haina ushirikiano kabisa, imeenda tenge, ila fresh tu kwa sababu uso upo, anavutia, haina shida, endelea kumvumilia tu hivyo hivyo, taratibu mtafika. Unasema kwamba anasemaje huyu, yani mali aliyopaswa kuiona peke yake, sasa tunaiona na sisi pia. Miguu mibaya, shapeless, mwanamke asiyekuwa na stara jamani. Wanasema kwamba yani miguu imekaa vibaya sana jamani, haina protini. Wanasema kwamba unamdhalilisha tu mkeo, mke wako mwili wake unatakiwa uone wewe peke yako na si kuonyesha watu. Sasa ndo nini hiki unachokifanya Mwijaku? Unafikiri kama unaishi kama vile sio Muislamu jamani. Muislamu gani ambaye anaruhusu kumdhalilisha mkewe? Mwijaku badilika wewe, kuwa na akili. Sasa kwa Mwijaku na bibi wako, mwanamke shapeless, mwanamke miguu imeenda tenge, mwanamke watu wanaandika mambo ya ajabu sana. Mwijaku umeyataka mwenyewe, umeamua kumdhalilisha mkeo kwa sababu anatukanwa sana na watu. Unakuta pia ambao wanamtukana mke wa Mwijaku wako hivyo hivyo same, hawana shape vitu kama vile, lakini ndo hivyo. Sema tu Mwijaku kwa sababu huwa unatukana wake za watu, unawakosoa, unaambia hivi mara uko hivi na hivi, umeumbika vibaya. Ndio maana nao pia wameamua kukuataki kwa maneno, inabidi ukubaliane nalo. Wasa kwamba maskini ya Mungu wamekutana pipa na mfuniko. Wasa kwamba peace kama peace, kusema yani Mwijaku na yule Nabii Tito tofauti yenu ni majina tu, yani akili yenu ni moja kabisa. Wasa kwamba mbona kama ana kigodoro hizo paja zimekaje jamani, nyie mnaonaje? Wasa kwamba ulimzodoa mke wa Aristote, mbona wa kwako ndo baraa zaidi ya hata ya mke wa Aristote? Yani amekaa vibaya mkeo hadi sio poa. Wasema nipe namba ya simu nimpigie nimpe pongezi kwa kuwa mke wa DC Insta. Wasema kwamba kaweka shape ya mihogo jamani, shape yake imekaa vibaya sana huyu mwanamke. Wasema kwamba mbona hips ziko kwenye magoti? Wasema kwamba hizo hips jamani ni krema au ana matatizo gani huyo mke wa Mwijaku? Mwijaku we, mkeo ana matatizo, mchunguze vizuri utajua. Wasema kwamba kabla ya kuvua hii kaptula we need to talk first, tuelewane bei jamani. Wanasema kwamba una uhakika unachokisema? Wanasema kwa hapa Mwijaku atakaye kupinga huyo mnafiki tu, hata kama mahaters lazima ukweli usemwe, una mwanamke mzuri sana. Wanasema kwamba shabiki wa Simba sawa, ila miguu sasa jamani, ka huyu mwanamke ana shepu mbaya. Yaani Mwijaku kwa kweli hapo umeuziwa mbuzi kwenye junia. Huyu mwanamke wako ni shapeless, miguu mibaya. Lakini mbona shape ulipo jamani? Watu wenye wivu mnakuwa mnaumia vitu vidogo vidogo. Mwijaku kashalizika na mke wake, na nyie acheni tu kubwabwaja, endeleeni kubwabwaja, lakini ndo hivyo kashapenda, analishwa vizuri vitamu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini.